Nakuita.
Ngongwe.
Vipi hali?
Ah, salama.
Kwema lakini.
Eh, kwema.
Naona napita kwako kule nambua huko. Lakini kankuja mtu kwangu kunipa taarifa. Malengo la kuja huko kwako kutafuta kukupa ili jambo. Yule mtu alipokuja kwa kusema ukweli na ntasimini kaona si kweli. Unaona, alichokuja naambia kwamba wewe mchawi. Kwa nini? Huyu mtu si ana mtoto alea. Yule kijana kankuja takanke kwangu. Sasa nakupa kazi ukanchunguze. Hapa familia yenu ya kuchunguzwa. Nyie. Mimi nashangaa pale pale kwa sababu nantikisia kichwa kisha namuitikia tu kwa kumuondosha njiani kwa sababu mtu akitaka kwa muitikia usinkatishe moyo. Mimi nashangaa hasa kwamba mtu ni mgeni, hajapata hata huo uwenyeji, hata kama mambo yote ya mji huu awe na rohoni hapa. Yaani kula mtu ajue alacho, avaacho. Nikasema haiwezekani kwamba mtu kampewa lifti tu apige mpaka honi. Yaani akabidhiwe mamlaka ya mji. Kanisikitisha kwa kusema kweli. Maana huyu kijana wa kumchunguza tena pia yule kijana mieka kuja takange, lakini kila nikimwangalia nikimtathmini yule kijana kankalia hivi kilevi levi, mvutaji bangi mkubwa yule, hana maadili hata mamoja kijana yule. Meka nishangaza kwa sababu yule kijana ni mtu ambaye juzu 30 zinkaa moyoni na tafasiri kichwani humu. Haya, bado njomba ambaye kankabidhi wafunguo za msikiti wa Majura. Tabia hizi ambayo wanzitolea wapi hawa? Ha? Kukuita wewe mchawi. Mimi nashangaa sana. Haya, mimi nakuja hapa njue kunkuja muonesha mtu ng'ombe wa kutoa. Maana ndo kushaitwa mchawi.